Uwatambulishie na uwaambie ni nani, na mchezaji atapata salamu, nafasi ya kusema jambo. Salamu alaykum.
Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, rais ambaye tayari amepitishwa katika mkutano huu, Engineer Hersi Said amekuja na surprise kwa wanachama hawa ya kumtambulisha mchezaji mpya. Tumsikilize Engineer Hersi anakwenda kutuambia nani huyu, ni mchezaji gani, anatoka wapi.
Hii ndio Yanga mimi ninayoipenda,
Ni bahati kwa mchezaji huyu kutambulishwa katika umma huu wa wapiga kura katika mkutano huu mkuu wa Young Africans.
na hiyo dhamana mliotupa ndugu wanayanga, tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kuna watu leo walikuwa wanasema wanataka kuitingisha nchi, si ndio? Sidhani hata kitongoji hiki kama kingetingishika. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule. Sisi tunachukua watu wamecheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sisi zinacheza wapi kwenye mashindano ya Ulaya. Newcastle United. Mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake wadau.
Yes, mtazamaji, mchezaji huyu Bigirimana, Gael Bigirimana amesajiliwa na huu ni usajili wa Young Africans. Kwa hiyo atautumikia klabu ya Young Africans.
Huyu ni rais.
Yes, mchezaji huyu rasmi ametambulishwa hii leo katika umma huu wa wapiga kura wa Young Africans.
Kwa heshima na taadhima, nilivyowaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo.
Rais mteule Engineer Hersi Said akifanya utambulisho wa mchezaji huyo.
Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa na Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao, sio wao waje kuchukua wachezaji kwetu. Sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema oh, sijui kuna mchezaji fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani. Amepita Coventry, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza Newcastle United. Aje rafiki yangu, wale Manchester mwaka huu sijui watakuwa wangapi, sababu matajiri Newcastle washachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa wangapi. Anyways, tuache. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhatimisha dirisha letu la msimu huu wa 2021-22. Nipasue nisipasue? Bwana, tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangiwi, si ndio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya Idi. Wataalamu wa media wananiambia leo saa 9 usiku Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavutafuta muda ili umalize mambo yako hapa. Haya, baada ya kusema hayo, wiki ijayo siku ya Jumatatu, inategemeana na flight yake. Amina utaniambia flight yake. Anakuja lini yule mtu? Hebu ninong'oneze. Subirini wana Yanga hapa hapa tupate majibu. Sisi watu wa maamuzi, mnajua sisi Young Africans. Siku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu Deo ameshamjua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu usiku. Wana Yanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama mmeamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali kujitokeza kupiga kura. Na ndugu mwenyekiti, umefanya jambo la maana kuwauliza wanachama haki yao ya kimsingi kabisa ya kutoa ridhaa kwamba wajumbe hawa wapige kura au hawajapiga kura. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako. Zaidi ya hapo, nitoe dakika mbili kwa Gael Bigirimana aseme mawili matatu kabla hatujamwachia mwenyekiti wa uchaguzi. Karibu sana.
Salamu. Cha kwanza nampa Mungu sifa na kumshukuru kwa kunifikisha leo Tanzania tena, na muda umefika mimi nikuje kuchezea Yanga African Soccer Club. Nataka kuwahakikisha wananchi ya kwamba mimi sikukuja kunyonya timu, lakini kutumikia timu. Asante. Na cha mwisho kwangu, hii ni historia na ninaamini sitakuwa wa kwanza na wa mwisho wachezaji wa Afrika wenye wanacheza mahali za Europe na pembeni. Ninaamini kama nimefungua njia. Kwa nini nimechagua Yanga? Kumekuwa timu ofa, siwezi kasema nyingi, lakini zimekuwa ofa nzuri huko Europe, lakini nimesikia plan ya president na ndani